Eyo, kama kawaida naitwa MC Khalifa kutoka Upendo Records Media. Kama kawaida kipindi changu Real Life Interview, mimi ndio nakuletea interview, wala usichoke kutufuatilia sana. Alafu before that tuendelee, behind of the camera pale niko na Raia Photography. Ndio anafanya mambo inazidi kuwa safi sana ndani ya Upendo Records Media. So, alafu na kingine ningependa kukuchanua ili uwe mtu wa kwanza kuona angalia video zetu. Subscribe, share, like, ili mradi yani uwe ule mtu wa kwanza na mwisho umefanywa kitu sawa. So leo niko na mzae hapa ndani, sio ndani ya nyumba, najua mshangoja niseme ndani ya nyumba. So ako ndani ya Marekani, yani ni mjamaa fulani ambao anakuanga akisupport vijana. Siwezi msema lakini nasema tu kama anajulikana kama Tyler. Tyler wengi wanamjua, mostly Wasudi wengi pale Juba wanamjua Kakuma. Yani huyu ni mzae ambaye anafanyanga show zake hapa Kakuma, anasupport vijana. So ningependa leo niweze kwanza kumtambulisha kwanza, ama niweze kumuita aweze kuongea mawili matatu. Oya mwanangu, mambo vipi?
Poa sana, poa sana Khalifa.
Uko sawa sio?
Ah, niko salama nashukuru God bro.
Okay. Ningependa kwanza waweze kujua kwanza unaitwa nani na uko sehemu gani, maana mimi nishawaambia afu wanielewi, labda wajanielewa vile. So uweze kuambia kiwe mwenyewe unaishi wapi, unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Tyler Kamkora, naishi US, city ni Michigan, in the place na stay.
Ndio. Ndio. Okay. So kama unavyosikia ako ndani ya US. Ya last time alikuwa Kenya by the way, kama hajaongea hata mimi nimuongelee kiasi. Alikuwa Kenya lakini akaingia US. So huu ni mtu ambao huwa anafanya ma show mingi sana ndani ya Kakuma. So leo kitu ambayo nimeweza kumpigia simu ni ile aweze kutuambia ni kwa sababu gani huwa anafanya show sana hapa ndani ya Kakuma kusupport vijana. Ni kwa sababu gani?
Oh, kwa mimi hufanyanga hizo show cause kusupport mavijana, cause huko nje mavijana wako na talent, like hakuna wenye wanaweza wafanya wa show up talent zao.
Ndio.
So mi hufanya hizo bash ndio ni support mavijana, ule mwenye ako na talent apige show yake safi, ajulikane, wajue msee ako na talent, kama anaweza pata support kwa watu vile inafaa.
Ndio. Ndio. Ndio.
But mi na try my best kuwa support, yani mi na support kwa vijana.
Yes. Kumpush, yeah. Okay. Yeah, tumeona kwanza tukisema Tyler Festival. Sijui iko inaitwa vipi? Kidogo nimesahau, ni ile show ambayo umepiga.
Ni Tyler Kamkora, Tyler Kamkora nani festival yani.
Okay, yeah, Tyler Kamkora Festival.
Kamkora Festival.
Yeah, Tyler, kuna show ambayo ulikuwa umefanya, umeshirikisha msanii kama Octane.
Yeah, Kamkora Festival.
So tungependa kujua kwanza ni kwa sababu gani umeweza kumchukua Octane ili uweze kufanya naye bidhaa kama za show hivyo.
Oh. Kwa mimi like huyu msee ni msee tumekuwa together and then huyu ndio msanii mwenye nilikuwa namtambua mtaa, umecheki?
Ndio.
Like ni msee anapiga dancehall fiti.
Ndio.
Alafu ni jamaa tu mwenye anajituma na ni mwenye ako tu fine, umecheki?
Ndio.
Alafu niliona huyu msee nikifanya kazi naye pia anaweza ongeza ama vijana wenye ndawataja na wote awaongeze kwa nani. So niliona huyu msee ndiye anaweza fanya everything kwangu. That's why.
Okay. So nimeona mmefanya show kama zaidi ya mbili, sijui tatu. Ya moja mlifanya hapa Kakuma, ingine mliingilia ndani ya jiji ya Nairobi. So tukipenda kujua kwanza ya jiji ya Nairobi vipi iliendaje, maana wewe ndo CEO, maana wewe ndo unapangilia na tumeona kule mlikuwa mmeitisha wasanii wengi.
Yeah.
So tukipenda kujua kwanza kwa sababu gani tena uliweza kufanya tena ya Nairobi ukawa umeitisha wasanii wengi, wasanii mostly wengi, wasanii wengi waliitishwa huko ndani na kina Black Million huko ndani.
Okay, like as in nilikuwa nataka kufanya, nilikuwa na mi nafanya like nikienda kila pale, so nilianza Kakuma nikasema acha niende Nairobi, nikienda Nairobi nitasonga hivyo, nikienda Juba. So umeona? Basi unaelewa tu kila kitu huwa inapanga mpango ya God. So ya Nairobi kuenda fiti venye nilikuwa nataka. That's why hata nimetuliza kidogo, ba nitaendelea tu. So hivyo ndio venye nilifanya. So nilikuwa nataka kupatanisha hao wasanii wapatana na wasanii kubwa, wajulikane pia wao, au wenye wako down wanaweza pia.
Yes. Yes. Okay.
Yeah bro.
Ya, nafurahi sana kusikia hivyo kwa siku ya leo Tyler Kamkora. Wewe ndio unafanya sana, una support sana vijana. Kwanza thanks kwanza, kama mimi MC Khalifa kwanza acha niseme kwanza thanks sana. Maana wewe hiyo kitu ambao unafanya ni watu wachache sana ambao wanajituma kufanya kitu kama hicho. So kingine ningependa kuambia watu kuwa uweze kuambia ni kitu gani ambacho unapangilia pale mbele, mradi wakae gado, wasanii waweze kujua vipi ili waweze kupata supporter kwako, wafanye kitu gani ili waweze kupata supporter pia kwako.
Oh, mi kwa side yangu naweza sema tu ni mtu kujituma, si umeona, ni mtu kujituma. Wewe fanya zako, usifanye kitu ati kwa sababu usapotiwe, ama usifanye kitu ati kwa sababu unategemea mtu mwingine afanye.
Yeah.
Wewe ujitume, alafu kuna wenye wataona kazi yako na watakusaidia. But on my side mi kuna vitu mingi mi napanga bro, hadi napanga bashi ingine itatokea tu soon yani. But siwezi show up sai, lakini inatokea.
Okay. Okay. Nafurahi kusikia hivyo. Hebu basi yaweza kuambia watu kwenye social media zako unaitwa nani, watakupataje? Alafu pia kama unaweza kalinki namba pia imradi waweze kufuata, waweze kuambia maili matatu si mbaya. Unaona?
Oh, so kwa IG inajulikana kama Tyler Kamkora.
YouTube. Yes.
YouTube pia ni Tyler Kamkora pia.
Yes.
Kila place tu utanipata Tyler Kamkora yani.
Pia TikTok pale unapatikana, sio?
Ya, hadi TikTok, kila place napatikana Tyler Kamkora.
Okay, basi hebu ambia basi wasanii wote basi, waambie wasanii wote wafanye kitu gani tena?
Poa, mi nitarudia tena, mi nasema ukiwa msanii wewe jitegemee mwenyewe, usitegemee ati usapotiwe na mtu, jitume na God atakubless na kazi yako itakuwa fiti.
Yes. Yeah. Yes.
As long as tu unajitegemea, ni kujitegemea tu bro.
Yeah. Okay. So kama mnavyosikia hapa nilikuwa na Tyler Kamkora ambao wako ndani ya USA. Yeah, please nikizani umesikia kuwa anapatikana pale IG pote, ukiingia Instagram nini ukitafuta tu Tyler Kamkora unampata tena loud clear. Wasanii una make sure umesikia tena hii story ambayo leo amesema Kamkora. Make sure kama wewe ni msanii jitegemee, ujue ni kitu gani ambacho unafanya, ili mradi atakaye kufuata juu anakufuata kama msanii ambao umejisupport na umeweza kujua ni kitu gani ambacho ni unafanya. So sina mengi sana kuwachokesha sana, isipokuwa tu kuwajulisha tena. Make sure umesubscribe, umeshare, umelike kwenye fan page zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Asanteni, tupatane kwenye kipindi kinachofuata. Behind of the camera niko na Raia Photograph. Pia niite tena Khalifa Promoter, ukipenda MC Khalifa, ukikosea sana General.